Welcome to the Knob Podcast, episode 10, and I am your guy Thunderson. Yeah, Don, kitambo ile enzi ya tukiwa wazee, vijana walikuwa wanang'ang'ana sana kwa wazee because tulikuwa tunajua wazee ndio walikuwa na wisdom.
Kwa kama career as in your dream job.
Manze lazima ukuwe mzae. Jua mzae alikuwa anakula tu njaro. But siku hizi naona ni wazee wanatamani kuwa vijana.
Yeah.
Yeah, 'cause niliona Uganda, our neighbor here, walichagua a youth, kijana mdogo hata kitovu yake ijapona bado.
Wanaitanga youth leader.
Yeah, kijana mdogo hata kitovu ijapona bado ananuka maziwa.
Manze.
Kijana wa 86 years.
Huyo hata si youth leader, huyo ni toddler.
Huyo bado ni mtoto mdogo huyo.
Sasa na unajua si ati nini, ameserve for almost 24 years.
24 years.
And is currently the second prime minister, something like that. And amekuwa MP. Na ukiangalia ile video ilikuwa na trend pale TikTok na pia imetrend online. Inaonyesha that hata hakuwa na struggle kunini kutoka tu kwa gari kwenda kuchukua nomination certificate. Sasa yeye mwenyewe sasa zingine unaangalia, alafu kuna clip nyingine bado ilikuwa inaonekana akidance. Sijui alikuwa na dance ama alikuwa anafanya nini.
But unajua kitu moja yenye nilikam kurealize na watu wengine, some leaders wanakuanga watu coward. For example, unapata huyu msee anajua like nikitoka kwa power then that's the end of me.
Yo, yeah.
Nilikuwa naangalia like the story of Obado, the former Migori governor. Nikarealize like reason as to why I ogopa kutoka in power is because now when you are not in office you become powerless.
You face the music.
Yeah, now zile calls zenye zilikuwa zinaingia sahii haingii.
Oh yeah.
Zile ma criminal cases zenye ulikuwa unahepa hepa cause ulikuwa kiongozi ama wala ungelipa, sasa wataki story yako kwa sababu wanajua now there's nothing you can offer them. So unaona kama jamaa kuna cases mingi sana pale. So ukiona mtu hataki kutoka in power ama hataki kutoka kwa position fulani ama hataki kuacha kuvai kwa sababu anajua hapa nje kuna baridi. Uliza wa former DP.
Alafu bado kuna ile issue ya kuprotect mali ya mali.
Yeah.
Sasa unapata unajua in Africa it's more easier for a rich person to be a president. Unajua majuu unapatanga hata mtu normal, a common person can be president.
Yeah.
But in nini unapata our need kuwa president. You understand?
Yeah.
Because let's say if they are getting the correct salaries that they are supposed to get, wachana zile ma deals za kando kando na corruption.
Marupurupu.
Hiyo salary ukiangalia na professional doctor mwenye hizo ni salary mbili tofauti.
Yeah.
Professional doctor na earn poor than being the president.
Yeah.
Na unajua kuwa president pia ina come up na headache zake.
Yeah.
Unajua all the voices. Let's say in Kenya we have almost 55 million people. All the people are crying to you.
To one person.
And they want change that you where they are saving somewhere in one way or another. So unapata they accept kwa unajua hakuna, wanajua tu hakuna ile consequence ya maybe ukifanya dhambi utakuwa answerable.
Yeah.
So that's why they end up being president na wanafanya vile wanataka cause hawatakuwa held to account.
Yeah.
Unajua majuu ndo unaonaga tumekuwa na instances hata presidents kukuwa detained.
Sasa niliona South Africa alikuwa ni Jacob Juma something.
Zuma.
Zuma, yeah, Zuma. Zuma pia niliona kuna time yenye alikuwa na cases.
Yeah.
Yeah, so like there are those African countries wala hatambui. The problem that tumekuwa nayo ni corruption cases. Na corruption ndio manze imekuwa ikifanya tunarudi nyuma as maybe as Africans, kwa sababu unapata instead of us ku maybe the leaders kutry ku better maybe the nation and kutry just to kufanya the right things, unapata some of the activists pia wanalipwa.
Yeah.
So mtu anaona like instead of ya me kufanya the right thing, let me just pay this person, then hii story ishe.
Yeah.
Na hiyo napata in one way or the other inatudragingi nyuma sana, kwa sababu unapata ukilipa activist na hatuongelelei, si ndio? Now if you pay the opposition, how will you know that you are doing the right thing ama you are doing the right thing ama the wrong thing?
But the intention even is unajua ndio uone, let's say someone like Ruto right now, even before we proceed, ukiangalia Ruto, unajua if your intention is to do a good thing, unajua kama wewe ni baba na unataka kufanyia watoto wako vizuri, Si lazima ufanye vitu zingine. You understand? Si lazima, let's say, uende tu utafute ucheze nje, you understand? Uende ufanye vinini, seek protection, like to make your woman powerless because unaona, ah, hawezi sema anything. You understand? If your intentions are pure, you can still do something right with that woman. Unaona, na usaidie watoto wako na upee kila kitu.
Alafu
Unaona kama saa intention ya Ruto, I don't think if his intention is to do good in any way, because how can you, let's say for example, how can you allow the police to misbehave? Understand? How can you allow yourself utafute Raila na vitu kaa hizo nini? Unajua, if indeed you are doing a good job, kuna venye unaweza fanya good job na mtu kama Raila akuwe discredited, hata kama venye alikuwa opposition leader ama saizi Gachagua venye ni opposition leader. Kuna kitu Ruto anaweza fanya wenyewe Wakenya wasikae waseme, eh, enyewe hapo Ruto amenini, amefanya kitu ya maana. Hata mtu kama Gachagua atashindwa kuongea. Understand? But I don't think kulingana na hizo moves zenye Ruto anafanya na pia mtu kama Museveni pia wanafanya, I don't think the intentions are pure. If let's say mtu kama Museveni, kama intentions zako ni pure na umeona yenyewe huyu mzae mwenyewe, yeye mwenyewe hata kujimanage hawezi, health yake tayari iko venye iko, na pia unaangalia future ya Uganda, how can you hire your family members wakuwe kwa key government nini positions? Haya, kuna hii saa issue ya kuappoint mtoto wake kama chief of defense forces. If your intentions are pure with Uganda kama to lead as a president, huwezi fanya kitu kaa hiyo. Kuna ile inaitwaje, kuna measures zenye nafaa utake president ku ensure that the country imekuwa led to a right direction, na pia kuna hii democracy. Watu wanaongeleanga democracy, lakini democracy hakuna. Democracy na haimaanishi kuchukua mtoto wako umweke kama chief of defense forces. How does that work? You understand?
Yeah.
Haya, mtoto wake sijui, kuna mtoto wake sijui ni kuna mtoto wake, daughter wake pia kuna hold key government position. Haya, the first lady pia kuna key government position na hold. In-laws wake sijui anafanya nini kwa gava. So unapata wamefanya hii
Hataki kupigiwa simu alipe kitu huko kwa in-laws.
Amefanya gava ikakuwa family affair. You understand? If your intentions are pure, do what you have to do in a right way. Unajua ndio pia kuwepo kushame ni shetani. Na shetani, unajua Kenya shetani inaonekana ni opposition leaders. Opposition leaders wanakuanga mashetani, wanakuanga waganga. Unakumbuka Raila time alikuwa na criticize
Hata ile time yenye alikuwa anaongelelea wakina Uhuru ama akisema nini, asema yeye ni mganga.
Eh, yeye ni mganga. So wanapenda kudemonize nini. Kama una wacha Raila ama wacha opposition leaders waonekane hao ni mashetani
Kwa watu.
kwa watu, si kwako. Understand?
Yeah.
Ni kama wewe umeamka umesema color red si red. Alafu mtu atokee aseme hapana, red ni red. Alafu aanze kumuita shetani na watu wanaona yenyewe color red ni red. How does it make sense? I think in Africa, of course we have a very few countries wenye mahali democracy ina thrive na kuna leadership inaonekana. Kuna place kama Namibia, unaona. Unajua sasa hiyo kuna woman president pia. Nini Namibia. Na kuna place kama panaitwa aje? Inaanza na B hiyo jina. Achana Burkina Faso. Si Burundi. Kuna hiyo nimesahau tuna hiyo jina kiasi. Walifanya elections this year, I think. Early last year ama something. Na demokrasia ina thrive. Na wanaangalia development. Wanaangalia kama mtu umeappointiwa kuwa president na you're not delivering. Hakuna hii system ya kuonesha like wewe ndio unafaa. Unajua hata kama you are incompetent, wewe ndio nini inaitwaje, wewe ndio famous. Hakuna hiyo system ya kuangalia wewe ndio famous. Lakini unakuanga hapo kama ulipata uchumi kuwa hapo na ukaiweka hapa chini. Next election wewe jua tu automatically you are out. Na inaanza na party yako. Party yenyewe wanaona umekuwa irrelevant, you're not delivering to
Yeah. But do you think like that party one inaweza work? Because these people, the leaders of their political parties. Tukichukua example mtu kama Museveni, yeye ndio political leader Wa party yake, yeye ndio party leader.
Party leader.
Na ukikuja kwa UDA ama Kenya Kwanza, nani ndio Ruto, President Ruto ndio the party leader. Ukikuja kwa ODM, Raila ndio the party leader. Ukikuja kwa hii ya DCP, Gachagua ndio leader.
DCP.
Ukienda kwa Wiper, Kalonzo ndio leader. Do you think if these people are wrong, do you think like wanaweza nyimwa ticket?
I think hapo ndo mistake inakuja. Unaona? Hapo unaona kama place ka US, I don't think kama Donald Trump ndio party leader wake.
Wakwange party leader, what happens ni wanachaguliwanga, hao ndo wana represent.
Unaona system yao ni tofauti. So unapata Trump hana power kwa party yake.
Yeah, so unaona kama like the Democrats na tumeona kama ile ni akina Obama. Obama venye alikuja akaingia akachukua, wakakuja akaachia Biden, Biden akakuja, like certain, like ni Biden ndio party leader, like ni parties tu ina produce.
Unaona so unaona hapo is not a personal affair kwa vitu kaa hizo. I think sir the problem is here in Africa, most countries mtu kama amepersonalize party that like this is my party. So unapata hata kiappoint zile leadership committee na vitu kaa hizo hawana say.
And do you think maybe ni juu kwa sababu these political parties wanapewanga pesa? So now like the like few days, few weeks ago alikuwa na registrar of political party walikuwa nalipana, walikuwa napeana mapesa.
Of course kuna hizo manini zinakuanga za inaitwanga political party pesa, vitu kaa hizo. Inakuanga maybe ya wanalipangwa of course. Na hata time ODM pia walikuwa na sema that Ruto anawacheza. Maybe unajua wanapatiananga nini amount depending na the itwaje the numbers
From number one, number two, numbers zenye mko nayo kwa nini, kwa seats zenye mko nayo.
kulingana na sisi tuko nazo, unaona. So kuna I think most of the people wanaona party ndio pia kuwa ile control. Unajua kama mtu kama Gachagua saizi watu wanaangalia. Unajua pia politicians pia they are selfish. Unapata mtu amekaa tu anaona, saizi acha niko UDA kwa sababu niko UDA na lakini natoka Kirinyaga, lakini siko sure kama nitakaa hapa. Acha tu ni tu UDA kiasi and then siku ya election
Niruke kwa DCP.
kwa sababu naona hiyo ndio nini. So there's no loyalty. Understand? And I think once tumetoa hiyo system ya the party leader ndio anafaa kuwa president, tukitoa hivyo hiyo itakuja itakuwa ikuwe sawa. I think it will be more democratic than just fixing democracy in the name.
Do you think the problem is the people ama problem ni leader yetu? Because mimi nikiangalia vizuri kuna wala source mama independent, unaona? And wase wengi wapeanga asa independent kura.
Yeah.
So some narrative inakuanga like hii ni party yetu cause hii ni tribe fulani, hii ni chama yetu juu si ni watu fulani, unaona?
Yeah.
Yeah, so I think the right thing to mi husemanga the only way tutakuja kumaliza tribalism itakuwa ni the day yenye tutasema acha hii ODM si party ya Wajaluo, UDA si party ya like tutoe ile mentality ya tribalism.
Yeah.
Like mimi sichagui Raila cause Raila ni Mjaluo. Mimi sichagui Ruto kwa sababu mimi ni Mkale. Sitachagua Uhuru kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Ndachagua mtu based on nimekaa nimesikiza manifesto yake na manifesto yake iko na vitu yenye itanifurahisha. Sisi wengi ukiangalia wengi wasomangi manifesto zao watu. Wengi wanakwanga tu mimi ni mtu wa nani, mimi ni mtu wa nani.
Ikuwe in 3 piece, 6 piece ama something.
Yeah.
Of which hiyo point ina make sense because na hii imekuanga ujinga kwa sababu unapata, nakumbuka kuna time Wajaka nani Tuju, penye Tuju alisema yeye ana support Uhuru, ilikuwa time ya Kibaki I think.
Uhuru, yeah. Alisema ana support Uhuru, yeah.
Ah, ilikuwa time ya Kibaki. Eh, ilikuwa time ya Kibaki.
Juu nakumbuka Tuju alikuwa secretary general wa nini, Jubilee.
Juu acha before aingie Jubilee alikuwa na support Kibaki, PNU during the 2007 elections.
PNU.
Na unakumbuka unaona mtu anakuja tu kwa kamera anasema, "Ah, mimi Tuju amefanya kazi nzuri na kazi yake ilikuwa visible pale nini, kwa Rarieda, as in development roads na kila kitu alikuwa anasifiwa, but mtu anasema lakini sitamsupport kwa sababu anapinga Raila." Unaona?
Yeah.
So Why should you make such a statement when you are enjoying something that mtu amekupatia, but unasema utampatia kura kwa sababu wa support Raila Odinga? Understand?
Yeah.
Na anasahau hapo kwa ODM pekee na pia wana claim kuna democracy na kuna a lot of inaitwaje, a lot of hypocrisy ziko hapo ndani zenye hata zi make sense kwa watu. Unapata kwa mambo na nominations kuna favoritism, unapata kuna mtu anapatiwa certificate juu maybe asipochaguliwa na ODM, ODM anafeel atalose hiyo seat. Understand?
Yeah.
So unapata mnaacha mtu mzuri, mtu independent mwenye atawaserve vizuri, na tujue hata siku haikuwa ati first time yake, alikuwa MP huko na watu walikuwa na enjoy services zake.
Yeah.
Alafu unapata the same people wana turn back wakisema ati, "Oh, hatuwezi msupport, tunataka kusupport party na hii party tuna support ni ODM." It doesn't make sense.
But I think pia hii kitu inakuanga based on mzee yako mwenye amekumentor. Let's say like politically maybe baba ndo alikuwa amementor, na through that ndo akakuja development ikakuwa. So when people are looking at it, they're looking at it like the success that we are seeing like right now did not just come from you. The success that we are seeing right now, it came venye ulikuwa mentorship under huyu jamaa.
But now what nini itafanya change?
When you get another father, things zina change.
No, I don't think. I think
And unajua kenye don nakam nikianza kunotice and ni kenye like ilikuwa pale kwa public domain ikisemekana the people from the mountain are mad because the president is doing a lot of things to the Luo community. Na the Luhya people walikuwa wanaambiwa, hebu oneni venye mabrothers zenyu wanafanya, venye Raila ameingia kwa serikali, vitu yenye amefanya, na muangalie vitu yenye inafanyika kwenyu. So the thing is, everybody ako na right ya kuwork for development. Unaget? I was talking to someone and then someone was like, hii Thika Road haikukuwa na any significance ya kutengenezwa compared to Nakuru Highway, kwa sababu Nakuru Highway unapata ina connect countries na ina countries and counties.
Counties.
And then pia unajua ukidai kwenda Migori, TZ, wapi, the same way you can use, na ni road inafaa ikuwe highway like in reality, kwa sababu ma heavy trucks zinapitanga hiyo route in most cases. And then wanaangalia like now Thika Road, the only place Thika Road is taking you to Central and maybe places tu za kustay. Tukiangalia like places like Nakuru, that's like business oriented.
So wanasemanga Thika nini is an industrial town. So maybe they created that Thika Superhighway kuangalia like Thika, what Thika provides. Because unakumbuka hata tukiwa nini shule kwa naambiwanga Thika most industries go ziko Thika. So maybe they saw it better that to ease up things, wacha tu kama kuna hii Thika Highway ndio isaidie ku
Unajua some of the industries zenye ziko pale, tuseme example kama hii ya fish, should that company be there?
You never know. Maybe kuna nini, maybe pale siko mlima pia kuna na lake, Crater Lake kama something.
But now what is the, unajua pia unaangalianga economic ya watu wa hiyo area wanafanya nini, kwa sababu hiyo ni kama kunyanyasa other people to benefit other people, let's say like to benefit your people.
Yeah.
For example, wakati yenyewe tuseme watu wetu wanachinja nyama, then kampuni inaekuwa, tuseme tuko Nairobi, then slaughter, watu wetu si ni wachinja nyama, tuko na culture ya kuchinja nyama, but ile cold room ya kuweka hizi nyama zisiharibike imewekwa mahali kama, inawekwa mahali kama Nakuru. So mi niko Nairobi, so how many towns should I cross kufika pale? So is that factory benefiting us from, should it benefit us from here ama it should benefit us from the other place?
I think venye umesema tu, once mtu ako elected president afaa siangalie, jua lazima kuwe practical.
Asiangalie mahali anatoka.
Asiangalie region yake, cause maybe kwa mfano venye umesema tu, you know very well that your region doesn't nini, fanyi fishing, so there's no need ya kujenga cold room ni Thika, understand?
Yeah.
So the only option ni kujenga nini mahali ita benefit more people na ita save Kwa hizi ma nini logistics na hizi ma transport hapa katikati.
But Acha tu nikwambie, like the other time venye nilikwambia about the DP venye like alitoka, the former DP venye alitoka, the only song alikuwa akiimba ni "The People from the Mountain." Do you know that the president hata hahitaji like ati kwenda kupigana ase kwa microphone ati ndio arudi achaguliwe the second time? The only thing that the president can do is just make sure development imefika kwa every part of the country. For example, kama sipendi huko kwa maybe Wajaluo, si ndio? Let me make developments there because I'm the president and development should be everywhere. Niende kwa watu wa mlima, yes, hawanitaki kwa sababu maybe nilibetray watu wao ama niliacha mtu wao, but let me take developments there. Kama ni wao maybe ni wakulima, let me look markets for them. Unajua utakuwa unasimama pale unaenda kubishana, si wewe utakuwa unabishana.
Ni development umefanya.
Ni raia kwanza itakuwa inaongelelea, hapana.
Protect.
Msiguze huyu jamaa ama peni huyu jamaa, raia ndio itakukampenia. Unaona kama there's a story like nilikuwa nasikia like ya Orengo, like yeye huwa campaign.
Yeah, of course yake inakuwa
Like there are no posters zinabandikwa.
kwa Wajaka wanasemanga nyalodia ina nini pita tu.
Yeah, so unaona like you can do something until people see that you are doing something. So you don't have to prove yourself that kuna kenye unafanya.
Sasa ndio nakuwa nakwambia hata tukianza that ukiona mtu saa zote ashinda akisema ati oh, nimefanya tutafanya, nimefanya tutafanya, intention yake haiko kufanya. Unaona? Ikitaka kuwachosha tu, like kuwafanya muone ni kama kuna kitu anafanya, which wanasahau mtu kupanda kwa gari na kuaddress saa zote, it doesn't help. Unajua hata during Kibaki time it wasn't almost every day usikie Kibaki akiongea.
Hata time ya nani, time ya Uhuru after the handshake, Uhuru hakuwa anaongea, hukuwa unamuona anywhere.
Hakuwa anaongeanga nini. So hii pia inachosha pia kuamka kuongelesha watu, just singing the same song over and over, tumepunguza sijui bei ya unga, bei ya dola imepungua. Unaona?
Like unajua hizi vitu, kitu ya kwanza inafaa uelewe hivi. Hii unga hata ikipunguzwa hiyo bei ya unga na hakuna kazi, it's still useless.
Hawezi afford.
So the only thing inafaa ifanyike, unajua the reality with the Kenyans mostly huwa hataki ati hii bei ipunguzwe. Mimi kama Mkenya nataka unipatie kazi, ni pesa ikue. Like hata ukiweka unga 1000 na niko na pesa ndanunua hata with a lot of ease. So the only advice mi naweza sema ama naweza peana outside there, if you are a president, you are a governor, you are an MCA, you are an MP, a senator or a women rep, you don't have like to start campaigning now. What you need to start doing now, you need to start like creating developments at your area.
Yeah, do the work.
What you promised us you are going to do, do that.
Deliver.
Ukideliver hiyo, hata ule msee mdogo, ule mwananchi wa chini atakuja atakupatia kura bila hata wewe like hata kucampaign.
Yeah, ni yako itakutetea. Semanga what you've done, your work
Yeah, your work is going to stand out for you.
defend you.
Yeah.
Yeah, so tukitoka kwa story ya hawa nani hao wazae na hao ya leadership, tumeona Mulamwah. Mulamwah ameamua kuaibisha Walamwah wake. Na aliamua ni violence sasa.
Yeah, jamaa niliona kuna picha fulani alituma kwa in-laws, alituma ile sehemu fulani. Unaweza imagine wewe umekaa, wewe ni mzee, unakaa unatumiwa picha na in-law, unafungua.
Umekaa kwanza unafikiria tu ma wisdom, fikiria tu ma wisdom, wisdom. Alafu unapata, ai, toto yangu ametuma kitu.
Hujui nini inaendelea. Hey,
Tumia nini hii picha?
anafungua view once. Unaangalia unapata ni mtoto wake ako venye alizaliwa bwana.
Sema warara.
Hiyo ni actually in African tradition hiyo inakuanga ni kama curse, ndio?
Yeah, hiyo ni kazi. I think ndio ifike, unajua kuna much as nini, kuna the unaitwa aje, kuna ile level watu wako wameweka Mulamwah. Saa hizi hata kuna demo anaweza toka nikatui na Mulamwah kweli.
Hey, buda wako hawezi kosa.
Issue ni ndio ifike to an extent like natumia baba ya demu yangu view once.
Unaona like
Hiyo
Bwana, tunasemanga hivi.
ni kusema like we ama sikuchukiwe peke yako, ni kuchukia na damu yako yote.
Unajua kitu yenye iko hapa Don, hii ni lesson kwa kila mtu.
Wakati yenye unataka kufanya unataka kuenda Uganda, umetoa nguo yako yote, uone mtu amesimama na picha anataka kupiga, bwana, piga hiyo simu kofi, pasua hiyo simu, tupa mbali.
Evidence.
Eh, tupa hiyo, kwa sababu unajua ujui kitu itatumika wapi. Na hiyo jamu, kitu moja mushangaa man, unapata wapi morali ya kuenda mahali unapiga sehemu fulani selfie, unapiga selfie alafu unatumia mtu? Bwana, kuna vitu zingine unajua
Sasa mbona uko anatumia na kwa so uko na step pamoja?
Hizo I think ni vitu za before.
Ah, tunasema before, achana saa hizi. Nasema before. Sasa ndio ifike to an extent like mtu anajirecord.
Ah, unapata hizi ni vitu wenye wanatumanga akidate. Unajua kuna wale sasa wenye wakitaka, unajua kuna kuanga na ile conversation, mnataka kudate, tunataka tupatane tuandae kamechi. Sasa mnaanza kuchochana, hey, nitumie nini, wewe unatuma. Unajua nyi wote hiyo time mko deeply in love. Wakati yenye mko deeply in love mnatumanga hizi vitu kutuma.
Ujinga inaingia.
Eh, sasa as in, unajua time unazimanga huku, unaanza kutumia huku.
You're not thinking straight.
Eh, you are thinking with your heart.
Yes.
Sasa hiyo time akili utoka hapa inakuja huku naikalia.
Kwa haga.
Ukishakaa nakuja sasa kazi yako tu ni kupiga tu.
Na haga inakuja kwa akili.
So wakati wenye unapiga hizi picha ujuangi intention ya huyu jamaa mwingine. Mi labda unaweza piga unitumie, mi ni delete. Unaona, ah, amenitumia hii, acha ni delete. Nikidelete ni kutoe kwa ngori. Unaona? Lakini wewe mwenye nimekutumia uko tu ehe. Wewe ukiniacha wewe.
Na wacha tuweke hivi nini story hivi. Haya. We tuseme we si uko na manini watu wanakuita anko. Na ukienda kwa hawa watoi nini unachukua kwako ya kwanza?
Si kuna
Ukiwatembelea, let's say kuna sisi yako na watoi tembelea, ama kuna bro yako kuna mtoi mwatembelea. Nini wanachukua yako ya kwanza? Kuwatembelea hivi ni simu.
Kabisa, kuna kitu inaitwa calculator siku hizi, Don. Wacha nikushanue. Unajua hujui hizi vitu.
Oh,
Ukienda kwa simu upate calculator mbili. Mbili. Eh, moja iko na mali ingine hatari.
unasema encryption
Eh, kuna kwanga naye, alafu kuna kitu pia siku hizi inaitwa freezer. Tuseme niko na app, unajua kuna watu wenye wanakuanga na hizi app za kama OnlyFans, wako na hizi Tinder, wako na hizi app hatari hatari. Kenye anafanya, nikienda mahali pa ngori naichukua na freeze. Nikitaka usingie FB yangu, tuseme unaweza pata hadi wifi yako hiyo simu yako. Na hata pata FB, unachukua FB unarusha kwa freezer. Sasa iko kwa cold room, yani inashika barafu.
kwa cold room
Eh, inaingia kwa barafu pale inakauka.
na preserve information.
Eh, so unapata unaweza rusha pale anything unataka, from text, from maybe contacts, unaweza rusha pale FB, WhatsApp.
Urushe pia Ruth K.
Yeah, unaweza rusha pia Ruth K huko ndani, afrizie huko. So ukipeana hizi vitu hawezi jua, hawezi access.
Basta, basta.
Alafu kuna kitu pia inaitwa vault. Vault pia unachukua nini yako vizuri, unarusha ndani, unaka tu, achana ile vault ya pesa ile kubwa. Siku hizi kuna vault ya kuweka tu nini, kuweka mali yako, siri yako ndani. Eh, lakini sio unaweka na ule mwingine ako nayo.
Sasa issue iko hapa. Nani Ruth K aliweka nani ya freezer sana kwa freezer sana mpaka kanini. Lakini sasa kwa hii game na alishinda. Wewe nini ukicompare hizo mastaff.
Okay, si kuongea baya, but I feel hiyo ilikuwa tu ni stupidity. Kwa sababu ya unajua as a parent, let's talk now in a field, acha tuanze as a parent, tukikama as a bro and everything. As a parent, both of them are wrong, very very wrong, 'cause Ruth K alienda pale akapost the, ilikuwa inasemekana alipost sehemu fulani za huyu jamaa.
Ni aliweka kwa cold room.
Eh.
Cold room ikafanya mambo. Ikaibisha.
Kabisa mzee.
Before we proceed, so kuna hii theory that the shorter you are, the
The longer the detail.
longer you are. Sasa hapa ni kumaanisha the shorter you are still the shorter you are.
Ah, unajua labda uliingia kwa kuna baridi, kuna season ya baridi, so unaona.
Na sasa mbona nini, unajua mbona utume nini, bora utume vitu zingine at your moment of weakness. Una understand?
Ah, wewe uelewi.
Unajua inakuanga more, inafaa ikuwe more of tuma your strength kama unakatia.
Ah, cheki, mtu anasema unaona hii gari, acha nisitume kama iko na mafuta, utajua hii gari inaendanga mbio sana.
Unaona? So acha nikutumie kuwa na mafuta kidogo, na wakati naenda tu kidogo imezima. So ndio ile ukuwa na like, unajua labda upendi gari ya speed. So nakuuzia Subaru, lakini nakwambia hii Subaru inanga mbio.
Iko na limit.
Eh, iko na say limit. Hii Subaru yangu nilipunguzanga speed, inanga mbio. So unabuy hii, unasema, "Ah, hii." Lakini sasa ukifika pale kwa speed sasa umeweka mafuta, ai bwana, gari nakuua.
Kuna mtu alikuwa anauliza like now, alikuwa anaonea nani ke huruma, anasema, "Hey, is this the kind of meat you are eating? Unashiba kweli?"
But you never know, unajua sometimes inaweza kuwa long but haijui kitu, inaweza kuwa short. Juu anasemanga, kuna jamaa fulani anasemanga, ni babu na sababu, anasemanga a man with hiyo manhood yake huwa aitingishi, hata utingishe the shamkwale yako as much as you want to nini kuitingisha, the last drop of urine lazima itaingia ndani kwa your boxers. So away from that, mi nilikuwa nasema hivi, as a parent, hizi vitu yenye unaweka pale, usisahau mtoto wako ataenda chuo, na kitu to make the matters worse, umeexpose sura ya mtoi wenyu nje, so people are seeing your kids. So huu mtoi wenyu hata akienda anywhere anajulikana.
Respect her.
So anajulikana, so unaweza imagine.
Nilikuwa najua tu, unajua mahali ulitoka. We know the tunnel that you came from.
Unajua mahali ulitoka. Ah, tunajua venye mama yako anakaa ama buda yako anakaa.
And we know from nini.
So unaona, ukienda kwa view ya parenthood, like they messed up because hiyo ni kenye hajatoka na internet never forget. So huyu mtu akigrow atakuja tu kupata hizi vitu. Na unajua hapo ndo madharau itakuja kuingililia. Venye Mulamwah aliachana, I think, na ule wife yake mwingine, ule Carol Sonia, I don't think like vitu kaa hizi zili happen. Tukikamna as a brother, imagine wewe umekaa mahali unaona brother yako ako naked ama sister yako ako naked somewhere, unaona inakutorment from your friends kwanza, beshte yako akikama akiona nini kaa hiyo itakuwa nini poa. Tukitoka hapo nao come maybe as a son to someone, imagine buda yako anafika mahali anapewa information, anasikia, "Baba Orondo, bwana Orondo." Unaona, like one as a community, hiyo community yote inaku.
Yeah, especially now kuna ile, of course kuna ile discrimination. Sa unajua hata Nairobi is easier to maneuver. Unajua. Nairobi saa hizi kama niko hapa nimeonyesha madharau na watu na neighbors wangu. Ah, nikipata dosi na hama kwa place watu wanijui. Understand? Alafu sasa nao issue inakuja sasa ocha.
Huwezi ama.
Ocha sasa ndio noma. Juu ocha anakuanga, "Eh, mtoto wa nani? Mama kutuaibisha ka kijiji." Unaona? So mtu babake akienda kwa chama ya wazee anaambia, "Wewe nyamaza." Kitu tunatuambia. Uju ulifail, you failed as a parent.
Ona mtoto wako. Yeah.
Mtoto wako anafanya nini kwa mtandao? Aya, unajua alafu sasa kuna side ya dem. Sasa unajua kwa side ya dem sasa ndio wasi. Unajua wanasemanga of course society inakuanga harsh kwa madem kushinda kwa wanaume. Kwa wanaume kuna ile some sort of leniency.
But mi hufikiria society ina rely sana side ya madem than side ya men. That's why
Ah, nasema nao achana mambo na, I'm saying mambo na morals na nudity na vitu kaa hizo.
morals.
Dem ndiye ana kuna ile, unajua wewe kuwa nini inaitwaje? Ukiwa ukitusiwa mambo kwenye unakaa maumbile yako kwa mwanaume haita, unless kama ni mwenye you are not mature, but it will not be a big deal. Unajua ukiambiwa tu wewe ni mshota nini na nini, it will not be. Basa kwa madem ukiambiwa anga, unajua dem is easy, hata kama dem ako sawa, kama huyo nani, huyo dem Ruth K ako sawa, kuna confidence, understand? But kuna asubuhi ukimwambia tu, "Leo unakaa ni kama nini yako, chest yako iko poa," unajua nini yake ita destroy the whole day, hata itamharibu, understand?
Itamsumbua. Yeah. Yeah.
Just imagine hiyo ni kumwambia tu kichwa yako haikui vizuri, like, kitu minor.
Yeah.
What if na umwambie kitu? Unajua, as much as hata kana post kwa Facebook sasa akisema ati, "Oh, I forgive you, oh sijui nini, oh sijui nini," hiyo kitu bado imeteka toll of.
Yeah.
Unajua ndiye aenda apate ku retaliate, inamaanisha unajua kuna ile wanasemanga that how you react first to something na determine the outcome.
And that's why I think as a maybe an influencer or a celebrity in Kenya or in any other country, I think you need like mtu mwenye anakuhandlia like your social media platforms.
mwenye anakuadvise.
Ndio manager.
Yeah, because unaona, like now I'm 101% sure there's a lot of contracts and a lot of deals that Mulamwah amelose kwa sababu ya, unajua vile tu nilikwambia, society haikuangi like ina favor men. Based na kenye like ilikuwa ina happen ama kenye ili happen, society haiko pande ya men, society iko pande ya women. Any day utatokea pale nje like you are quarreling or you are fighting with a woman, 101 deals itakuwa zimepotea hivyo, kitu tu kidogo, losing like brands zile yenye umecreate, umeng'ang'ana for 50 30 years kucreate, you can just lose them with a snap of a finger. Kila kitu imeenda, like there is no deals. Unasikia ile pesa yenye ulikuwa umeandikiwa, say like wana cancel like everything. Unapata at the end of the day wewe ndio una lose. So that's why tulikuwa tunaongea the other time tukisema that some things they are just worth kunyamazia. Ukisikia like huyu msee amekukujia sana, vitu zingine una sare, sare tu, unaona. Hata sisi tumekuwa like in dilemmas maybe with the relationships, unaona. Tukua tuna yule madam fulani ule wa huko nini, huko Kitui huko, unaona. So the thing is, unampata time yeye anaongea, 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 anasema ubaya wako and everything, because the moment wewe pia unaingia pale unaanza kuongea, unajua mtu wise, kila mtu anakwanga wise until afungue mdomo. That's when you know that this person kumbe akwangi wise. So for you maybe to protect maybe your wisdom ama maybe your foolishness, we nyamaza tu, because now people Mulamwah nyamaza, cause niliona nina ikisemekana sijui huyo dem alikuwa amesema sijui ati yako na ukimwi, sijui nini, ako positive, bla bla bla, issues too mob. Mulamwah the only thing angefanya pale, nasikia sijui aliweka mademu wengi kwa hiyo group akawa add, sijui story tu mob yenye ilikuwa hapo. But the right thing to sometimes kufanya, you know you are not positive, so the only thing that you can do, because you know mwanamke akikutoka ama ukiacha mwanamke ama ukiacha mtu, wanakuanga bitter. So the only thing that wewe unafaa ufanye, nyamaza tu.
Sasa ndio nini kati ya Mulamwah na Ruth K, nani ako bitter?
Both of them are bitter. Mulamwah alikam kukuwa bitter wakati aliona huyu madam anamharibia jina, unaona. Ruth K pia maybe alikuwa bitter, maybe kuacha, maybe alikuwa na plan zake and everything.
Maybe nani ako bitter juu alitokea do.
Ale?
Ruth K. Ako bitter juu alitokea do. As in aliachwa, hiyo nini yake ya kutoka, alitoka akaacha do.
But unajua kwa hiyo nini ya Mulamwah, Mulamwah anasema huyu madam mabeshte zake ndio alifanya akatoka kwa ndoa yake, alifanya akaharibu ndoa yake. So na akasema huyu dem alikuwa ametoka kitambo, na get. So by the time wenye tunakuja kujua huyu dem alikuwa Mulamwah kana huyu dem alikuwa anabuy vitu zake za nyumba. So unaishi na wife kwa nyumba, but huyu wife ashaanza kujipanga na mabeshte nini nini, akaenda kujitoa.
I think pia kitu inafanyanga mademu anaona confident. I think dem kuna tu time fulani inakuanga prime kwa dem. Maybe dem anaona kuna features poa, dem anaona kuna sura mzuri, una understand? So saa zingine dem atakaa angalie. So kitu kama hiyo unapata mabeshte akikuja sema ati, "Hey, wewe unakaa mrembo hivi, unakaa na mtu kaa huyu." So unapata kitu kaa hiyo. Just a simple one. Unajua madem inakuwa tu just a very simple nini. That's why nani Eve alikuwa convinced na nyoka with a very very petty nini, petty thing. So unapata tena akiangalia kwa kiasi yenyewe, yeah, mimi si deserve, si huyu jamaa ni deserve, you understand?
Yeah.
And then una fall kwa kitu kaa hiyo. I think kuna tu age fulani ama the way dem anakaa.
And I think pia apart from age ni unaona wakati wenye unaishi na demu kwa nyumba, unamprovidea kila kitu na unapata labda na ando yake ama anapata do yake mahali, anaanzanga kufeel like ako sawa, like mi naweza manage.
Ako na power over you.
Yeah, like ako sawa. But now the moment like you retract yourself na anaanza kuishi life peke yake, na anaanza kurealize the weight ya life.
Ndio anaona hiyo gap.
Tunaanzia kwa rent, tunakam kwa food, lifestyle ulikuwa umemweka, responsibilities nazo zinakam zina multiply.
Responsibilities.
So ana feel like kumbe it was not the way maybe nilikuwa nimeanticipate hii kitu ikue. So I think hizi ndo zinakwanga some of the problems zenye zina happening, especially kwa ama dem, unaona. So dem unapata wakati wenye unamfeed kwa nyumba ama time unashika ile time yenye ametoka kwako, As much as utamuongelesha aje, hata sikia like anataka kurudi.
Taelewa mpaka alani
So ile time yenye unapata ameshaka huko nje, unapata ulikuwa unamtumia doa na reverse. Unaweza mtumia hata 1K, 2K yako, maybe you are a hustler, unatumia hata 10K yako ama 15K yako kwa huyo dem, anakureversia. Na hiyo ndio labda umeomba mahali juu hutaki mtu wako struggle. Then anakula kula ile savings zake, anafika kwa watu wa kwao. Saa watu wa kwao na ashaanza zile design ya uwezi una ile peace ya kuwatch TV ama kurelax kwa nyumba. The moment hiyo inafikia to that extent, unapata dem sasa anaanza kujitoa. So ile time yenye life imeanza kumgonga, anataka sasa aanze kurudi. Na sasa now the bitterness na sasa inaanza kuingia. Juu mwanzo naona anakuanga tu ako sawa, nimekuacha niko sawa.
kana jam.
Unaona before huo dem hakuwa yongea. Like sasa machana like 2, 3, 2, 3 months ago.
Just, so after hiyo sasa kuna ile inaitwa sasa period of learning, kuelewa that what alikuwa na enjoy akiwa na Mulamwah.
Yeah.
Sasa talking of nini, Mulamwah na nini, so kuna hii bado hiyo nini, si yani brand ambassador wa TCA, wanauza TV na market TV.
Yeah.
So ni kumaanisha sasa hii watu wanawatch vitu zake kutumia TCA.
Kutumia TCA live live. Kwa sababu unajua ni 3D unaionanga venye iko.
Live live unaiona 3D. Ona how small is nini, the mechanism.
How the engineer ama or the transformer of that area is too small but supplying electricity.
Ya Vile anaibisha generation yake. Sasa brother yake ako tu mahali anaona tu kumeamua kuexpose na sababu dem niko naye ama dem tunakatia ataona evidence, something to expect.
Manze, But ni mbaya cause unajua hizi vitu mtu hata kuja kupata na venye in African tradition inakuanga ni mtu yake ana manhood ya mzee wake, hiyo inakuanga ni automatically ni curse.
Curse.
So unapata wewe utakuwa na hizi vitu ama usitaki kuona. Wewe unaona mtu anaanza kutumia, "Hey bro, hebu cheki kitu."
V1s.
Laana, laana imekugonga live live.
Laana imekuja nini kutumia V1s,
V1 unapata ile nini, unaona tu hivi laana imekugonga life yako yote. Unakaa hivi unaangalia, unaona like mamako. So I think tu ni manze, as much as tunafanya vitu, kuna information zingine ama vitu zingine ufai kunini, ufai kuziweka pale kwa public domain.
especially kwa internet. Internet nayo
Hata cha internet, hata kuna vitu zingine ufai kuwa nazo kwa simu. Especially hizo ma dunes. Ufai kuweka dunes zako kwa nini?
utajipata kwa mikono, siku simu ipotee alafu ijipate kwa mikono mbaya.
Hata acha kupotea. Si huyu mtu mwenye uko naye tu atakuexpose. Unajua kuna kongana, unajua women and men are different. Kuna some men wenye wako petty. Umekosana kidogo ashachukua maanika. Kuna some women pia, most cases women, anajua yako na yako mbaya. Ay, si anakuanika tu live live mbele ya watu hapo, unaona. Na kuna vitu zingine itakuwa reversible. Alafu hivi vitu venye umesema, wakati wenye unaenda pale maybe unaenda kuomba deal, wasana anza kuangalia like wewe manze umeshachafua brand yako, umejichafua. Because unajua kuna sasa venye alikuwa amebeba Mulamwah, like in terms of huyo ni jamaa anajua kuinvest, anajua kusave, amesave madoo.
Sasa ni kumaanisha like any place anaenda watu wanamwangalia na macho x-ray ama macho na nini isha mstrip.
Ndio anasema tulikuwa tunadhani the there is there, but the is not there like the way we anticipated.
Talking of relationship drama na vitu kaa hizo, tumeona pia tukicross borders tukienda US, kuna Tyler Perry na aliamua kutafuta beri wa jamaa fulani, na hiyo story imemnyambania mbaya sana.
Tyler Perry, the lawsuit for $260 million. We have it right here in black and white. Let's get into it. It's 2019 when this man, Derek Dixon, is at an event for this man, Tyler Perry, and it's at Tyler Perry's mansion, this beautiful place right here. Tyler Perry sees Dixon, and he's got to have some of that Dixon.
Dixon what?
You know what. And so he says, Dixon, come, come, come here. Do you want to be an actor? Yes, I do. So Perry and him, they exchange numbers. There are four incidences that happened to Dixon. The first incident, Dixon is invited to come to the mansion and they start drinking, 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 and then it's time for bed. Dixon Goes into a guest bedroom and he gets all the way down to his undies and he slides into the bed. The lights are off. And then the next thing he knows, he feels Perry has slid into the bed too. Yes.
Oh my goodness.
Nothing happens other than a little rub, rub. Incident number 2. Dixon has a new job on this TV show, Oval. Perry says, come to my trailer. Perry brings out the alcohol again. Now, wouldn't you say, hey, bud, I know what's going on here. I ain't drinking with you. No. Instead, they just drink and drink and drink. Perry pushes Dixon up against the wall, reaches down, and just starts rubbing the guyot. And Dixon is in fear. The next incident, it's on Perry's private island right here.
He has his own island?
He's got his own island. This guy's a billionaire. He's got plenty of money.
What?
And Perry says, Dixon, come with me. I got some alcohol.
Uh-oh.
Yes, Dixon can't help himself, but according to Dixon, he had to do it. It was quid pro quo. Otherwise, he was going to lose his job, so he's drinking. Perry just can't help himself, and he reaches for that guyot again. Squeeze, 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 rub, rub, rub.
Oh, he got the guyot again.
After this, they didn't talk for a little bit of time until June of 2021, the final incident. Here, yes, he's again invited back to the mansion.
Another one?
I mean, I would probably say, who's going to be there? Like, I'm not going over there.
No.
Make up some excuses as to why you can't go.
It's a pattern.
Perry wants to show him his scale. He's got some of these great weight scales.
Mm-hmm.
And he's, get on the scale, but you got to take off your clothes first.
Oh, yeah, you do.
You got to get down to the underwear, otherwise it might get accurate. Dixon takes off his clothes. He gets up onto the scale. Good weight. Nice stock. Perry says, can I please get it just a hug goodnight, Dixon? Perry can't help it. It's down to the guyot again.
He got the guyot again.
Squeeze, squeeze, squeeze. Rub, rub, rub. Ah, he's frozen in fear. Perry sees and is like, I'm drunk again, bye. He was so distraught that he had to go to counseling. She diagnoses Dixon with post-traumatic stress disorder from all the guyot squeezing. And he goes and sees a lawyer. They draft this lengthy 46-page lawsuit. And in a lawsuit like this, folks, it's a he said, he said case. Now, there's some text messages that are not good for Perry, but one of the things that they're going to be looking at, a jury will be looking at, is, is there a reason for Dixon to lie? 260 million? That seems like a pretty good reason to me.
So what's your take?
Take yangu ni majizo vitu ni normal na moral ya hiyo story ni usikubali like disrespect like usikubali fame kuingize places zingine yenye hatari yenye kutoka itakuwa ngumu, unaona? Because at the end of the day, umesikia like the end of the video jamaa amesema, is there any reason for huyo jamaa kulie? Na anasema the only reason anaweza lie ni apate hiyo 260 million, una get? So you don't know, because the thing is, if it happened the first time no jamaa ameenda akareport, it would have been something different, because now ni kitu yenye imekuwa ina happen over and over and over again.
Yeah. Ili happen kama mara tano. So bado kuna jamaa mwingine alikuwa anaongelea the same thing. Alikuwa anasema that how does it make sense that after five times ndio unataka uende umshtaki? Now what if, unajua hii kitu ili happen juu Tyler Perry alikataa kumpatia show yake, hizo show. Sasa hiyo delay venye alikuwa anazungushwa ndiye akasema ati hapana, wewe unaniwestia time, so I have to. So kumaanisha all this time alikuwa ameagree. Unajua alikuwa ana enjoy everything, kwa sababu ndio ifike mahali umefanya nini mara tano, then na useme kitu kumaanisha you are uko in it.
Alikuwa ana enjoy like the company.
But since your interest is not being fulfilled here, now you want to turn hiyo kitu against the other person.
Alafu tena, yeah, 'cause tena ukiangalia vizuri uliona huyu jamaa alitoka from his own place akaenda to that place, anajua what happens.
Mpaka akaenda kwa island.
Yeah, anaenda mpaka kwa island. Unajua tu like, unajua like ukienda in private properties, especially in highlands, anything can happen there. Unaweza uliwata pale and then nobody will know where you are or what happened.
So, according to me, from the first time bado na trust Tyler Perry, because mtu akuita kwa island, let's say it's not the first time mwenye umekuwa in company na yeye na
Na hata island ikukuwa the second time.
so ndio utoke hapo ni kumaanisha una trust huyo mtu.
Yeah.
Understand?
Hata kutrust, unaenjoy that company. Don wanasemanga ukikatia dem kumleta kwake na kwanga shida, but akikuja kumrudisha sana ni bidii yako. So kama bidii yako ilikuwa sawa, huyo dem atakuwa na hata yeye si ati utamwambia akuje, yeye ni mwenyewe ndiye atakuwa na kama ajileta yeye mwenyewe. But kama dem amekuja kwako na umemrape, hata ngoja tumrape mara kaa 10, Immediately tu hapo ni ameenda ameita makarao ama amepiga nduru, umekuja umeshikwa.
Itakuwa tu hiyo
But kama like alienjoy, hakuna mali utapelekwa. Hata yeye mwenyewe enda kuripoti. Hata kama alienjoy, anaweza amua enda kuripoti.
Ina incriminate bado.
Yeah, 'cause si yeye mwenyewe alikuja, na akikuja ulikuwa unajua unaenda kudu. Umekuja si job tunaenda kufanya. Wewe mwenyewe unajua.
Na si hiyo kitu unaweza acha huko bado maji.
Yeah. So the reality ni the guy ni do ndio inamsukuma hapo.
Na sasa tukikuja kwa story ya Tyler Perry. Tyler Perry is a multimillion dollar tu nini. So mtu kama unajua saa zingine muangalia vitu ma celebrities hufanya. Like, can't you afford getting a decent life na pesa kama
Unajua Don, kitu moja nafaa uelewe, these people are just normal people like you. Problem yenye wako nayo, they are too popular that they cannot walk like you. Unaget? Unaona kaa sahii mtu kaa Ruto, unakumbuka kuna time yenye Uhuru alikuwa anatokanga tu peke yake bila watu kujua. Unasikia tu jamaa labda unaenda unamsimamisha kwa traffic, ukiangalia unapata, ah, mkubwa.
Ukianza kunia watu wataanza
So kuna hiyo peace na hiyo raha yenye pia wase hutaka. Niliona hata kwa video ingine, niliona post ya Father's Day Uhuru akisema hata like alikuwa na baba mwenye watu wangewish, kila mtu alikuwa na wish akuwe baba yake. So unaona in most cases inakuanga venye tumeongelea story ya huyo kijana Mulamwah, not everybody likes fame. Kuna watoto wenye wapendangi hiyo fame, wapendangi hiyo popularity, wanatakanga tu wakae chini ya maji.
hiyo picture.
Na problem comes in, you are popular, you are famous, hakuna place utajaenda one bila security, because kila watu wako na hasa wakitembea na security, watembeange na security kwa sababu sijui ati ya kuwa protect nyinyi. Anatembeanga na security kwa sababu anaweza uliwa na anyone at any particular time, unaona? So ukiona kitu kama hii ina happen, we mwenyewe msee amekupatia job nini, umeenda ukafanya, umeenda kitu imehappen yenye wewe hujataka. Na venye mi naelewa, anyone, mtu akifanya kitu yenye iko inappropriate yenye haukuwa unataka, the only thing unafanyanga ni kwenda kusue.
But hata tusiongelee hata mambo ya kusue na nini. Issue ni purpose ya mtu kutafuta doni
Ajibuild.
ajibuild na akuwe na at least soft life, una understand?
Yeah.
Na soft life na kama hapo na privileges zingine unaweza get. Kuna privilege yenye mtu amesota hawezi get. Tunajua kuna watu na kuna manini wanataka je, ma motivation speaker wanaambianga wanaume, "You work hard and get your money, and after getting your money, women will chase after you."
Yeah. But Don,
So does it mean that ifike mahali hii na harass mwanaume mwenzako, does it mean that now the money is that evil that it can't do anything positive to you? And then considering pia kuna hizi, wana check comments kwa hii video na kuna ingine watu wanasema that now it makes sense why we always watch Tyler Perry's movies and see that sema pretty men, kuna a lot of pretty men who are there, just there for their faces, but they are not good actors. Sasa walikuwa wanajaribu kumaanisha like every person mwenye ameonekana pale kwa hizo mashow za Tyler Perry amekula beri.
Yo, wameonja kitu, wameonja kidogo.
Jesho, Mwonyesho beri.
But Don, if I ask you like a simple question, if this person angepatiwa hiyo role yake, do you think like hii story ingetoka?
Haingetoka. That's why nilikuwa nakwambia pia huyu jamaa ni mnafiki. Unajua, since your interest is not being fulfilled hapa, now you want the whole thing to be now ikuwe in your favor. So I think kama nani atapata lawyer wa maana, that case is a useless case. Hapa it will be more of extortion. Understand?
Huyu jamaa mwingine tena ndo anaweza fungwa hata.
Yeah, by the way, juu ya kutaka kudefame.
Yeah, na tena kutaka unajua extortion ni kesi pia US na si kesi kidogo.
Kwani kidogo inaitwa kudefame na extortion.
Yeah. So I think the best thing yenye some people should do ni let us not judge these people, 'cause when mwanaume, when something is happening to you ama when you are trying to do something, unless ilikuwa ni kitu yenye unajua, unless akikame out aseme like alikuwa anaogopea life yake, because this guy is a billionaire na yeye hana anything, inge make sense. But still, kama ulikuwa unaogopa hivyo, mbona saa hii ndo unatokea?
Na sasa kati ya yeye, kulingana na hiyo story venye nimesikia, kati ya Tyler Perry na huyo jamaa mwingine, nani ndio alikuwa kwa dem?
Huyo jamaa ndio dem.
Hapana, I think ni Tyler Perry. Unajua kuna of late nimekuwa nikiwatch video za Tyler Perry akienda kwa hizi awards, akienda sijui wapi kama amevaa dress. So kuna hizi role anakuwa akicheza. Hata kuna one of the comment pia nilikuwa naona mtu akisema now it makes sense why he enjoys playing the Madea. Ushaona movie ya Madea, vitu kama hizo. Si na acting. So anasema it makes sense to see why he enjoys playing the female character. Si nini ya kwanza. I think nimeona clips kadhaa kama dressed as female akienda kwa hizo mashows, mpaka amevaa high heels, mpaka amevaa nini. So like mi hushangaa kuna mtu alikuwa amemake nini, sasa tukishift kwa music kiasi, alikuwa ameweka like a picture rapper before akiwa signed, akiwa single, akiwa akijimanage, ako decent, of course amesaka tu trao. But now a rapper after getting a Hollywood signing deal, chapa dress yake ni fulani hapo, akapaka ni heels, akaninia zina ile ku create controversy. Sasa kwani what nini ina happen kubwa ina happen kwa hiyo field ya Hollywood ina make watu na change?
Not only in Hollywood, hata Kenya, like such kind of things na happen. Ni ile like kuna wale wasajai come out clean, unaona? Because unajua Kenya bado wasee wanajudgiwa. Ukitokea useme "Are you gay?"
Hajai toka nje ya kabati.
Hajai toka nje ya kabati waji nini, waji explain.
Of course hata kuna story pia ya politicians kuwa kwa hizo mixes.
Yeah, kuna nini, kuna story mob, but unajua kuna zingine huwezi ongelelea kwa kamera cause ulikuweko.
Kuja prove.
Kuja prove usikie umewekwa ndani kwa nini mingi sana, but musema tu kama we ni boy, 'cause kama ni huyo jamaa alikuwa anafanya hivyo, then unaona hapo hata yeye mwenyewe anaji nini, yeye mwenyewe ni kaa alikuwa na enjoy.
That makes sense. Of course hata huyo jamaa alikuwa na enjoy. Na ina make sense why nini movies za Tyler Perry za kuanga tu all about, like almost all of them inakuanga all about ni mambo na gays.
But Kenya nilikam kurealize about the Hollywood movies, not only za Tyler Perry, mingi kuna notion zenye zinakwanga zina send from vita to maybe sexual. Like kwa another episode I was talking about, nikiambia watu, you see, the sexual thing ikukam Africa like with words, ilikam Africa through movies. Kitambo sex ikukuwa like in African setup family ungetaja tu hata hujamaliza, hata unadai kusema settings.
Haikuwa casual or something.
Yeah, ulikuwa ukidai tu kusema settings mbele ya mlani unasema tu se kofi, ushakula hedi, ushaanguka. Alikuwa anadai kusema settings gani? Unaona? So venye ilikam na movie, kwa movies, unajua kitambo ulikuwa ukiambia mtu nimekula dem fulani, hata maboys wenye ulikuwa umekaa nao na kuhepa.
Ilikuwa tu
Buda, unasema tu kila raia imetoka tu hapo juu.
amejitoa. But
Unawe demu watu akijua umelala na mtu fulani, ulikuwa unasikia tu wasee hawakuwa wanataka anything to do na wewe kwa community ama society.
yeah.
But now venye ilikam ikakuwa normalized kwa movies, tukakam tukanormaliziwa kukuwa na watoto, watu kukuwa single parents. Angalia the movies, unaambiwanga wife kucheza si kitu, na wewe kucheza wife si kitu. And that thing has been there. Like ni kenye hadi women wako confident kusema ama wako confident kuongea hapo mbele. Because I had another woman say that ako na watoto wawili, bwana yake anajua watoto ni wake, mpango wake wa kando anajua watoto wote ni wake, mpango wa kando ajua ameolewa na bwana ajua ako na mpango wa kando. Sasa huyu dem, mtoto mmoja ni wa bwana yake, mtoto mmoja ni wa mpango wa kando.
So tuseme she's in a polyandry relationship.
Yeah,
Hiyo ni Isako na wanaume wawili.
ako na wanaume wawili. Na anasema huyu bwana yake venye alijaribu kumcheza tu hivi kidogo, alimshika mbio sana, kwa sababu unajua ako master kwa hiyo game. Na anasema men wakicheat inakuanga hizi kuwashika juu unapata kama ni kukula siku hizi akuli kwa hiyo nyumba, ama anakuja kama ameshiba.
Anakuwa clumsy. Anakuja kama anuka perfume.
But kuna maprofessional wala watu wa kitambo. Unajua kitambo ilikuwa unapata mtu Amekaa na nyinyi familia, baba yako amekaa na wewe karibu 50 years. Time yenye nakamkupass na unakuja kuonyesha mabradha zako wengine.
Kunatokea evidence.
Unasikia, unaona tu anafanana, ai, huyu anafanana mzae kabisa.
Hata huwezi mkata. Kwanza unapata hata maybe anakufanana sana.
Eh, mnafanana vibaya sana. Na unakumbuka bado hiyo time ya kitambo, kuna madam fulani pia alijaribingi kufanya investigation, akataka kujua babake kama ako na familia ya pili. He, unajua alikam kufind out au ndio familia ya pili, kuna the first family.
Sasa ndo backup.
Au ndio ilikuwa backup. So alikuwa dhani labda mzee yangu labda uko na backup mahali
Hao ndo generator Kenya Power wako sasa.
Kenya Power wako original family. So the reality of life ni hizi these movies that we are watching, hizo ndo zinatuharibu. Walianza na sex, wataka kama kaza ya sex ikakuwa tu sex, ikakuwa tu ni kitu tu normal.
Yeah, agenda.
Yeah, saa hii wametuletea story ya lesbianism and gayism. Hata hizo movies zake zimejaa sana, especially dramas and everything, hadi animation saa hii ziko. So ukiona mtoi, venye tunasema kati, wacha tu mtu aone katuni peke yake, hainanga maneno. Huko ndio saa pia kuna maneno ingine mbaya.
Atalearn kuwa animal.
Sasa huko sasa ndio sasa tena as in, ni kenye wanaanza kuinstall wako wadogo. So akigrow yeye ni boy lakini anajonga yeye ni dem. Yeah.
Alafu that's why majuu unapatanga kuna hizi maujinga. Ati unajua hizi wanasemanga hizi inaitwaje? Hizi mapati za tukiwa na mimba inaitwaje?
Baby shower.
Mababy shower. Ati uko baby shower huwezi reveal gender. Ni dem ama ni chali.
Oh.
So you as a parent, kuna state zingine wanasema that parents hana hiyo authority ama hana hiyo right ya kumention kama ni dem ama ni chali. So people will have to wait for this child agrow ndio akue atuambie ni nani.
Oh. Unajua kuna clip ingine nilikuwa na watch ya comedy. Mzae yako kwa nyumba yake, ai, anasikia kuna makelele. Ai, akitembea tembea tembea akafika kwa room ya kijana yake, kumbe kelele inatoka huko. Mzee kufungua mlango akapata ni kijana yake alikuwa na msichana. Ngoja mzee hakufanya kitu mbaya, aliambia tu Mungu asante. Continue, continue. 'Cause alikuwa anajua all along, alikuwa anajua huyu kijana yake hajaleta msichana. Anatembeanga tu na wanaume. Sasa alikuwa anajua he's gay. Lakini venye alikuja akaona kijana ako sawa, ako na dem. Akarudi kwanza akaambia mama, kijana amefanya mambo. But in African tradition, ai buda, unasema una kula uroda kwa nyumba yangu bana.
Lakini hizo nini, of course wanasemanga kila mtu ako na right ya kusema venye anataka kusema. Sa issue, I think sa issue na hizo Hollywood ni ku jaribu kuinstill, kuforce. Unajua, unaona kama saa talking of the influence pia in Africa, hata kuna place kama Uganda.
Yeah.
Nakumbuka kwa time walisign ile anti-gay nini bill, wakaisign into law na kuillegalize hiyo activities za homosexual na vitu kaa hizo. Unakumbuka after Museveni alipass hiyo bill, nakumbuka mtu wa kwanza kujitoa alikuwa nani? World Bank walijitoa kwa hizo nini. Alafu Museveni, the president, speaker na sijui na vice president na nani wakakuwa sanctioned, wakakuwa inaitwaje, wakakuwa banned, wangeweza travel to place ka US, place ka hizo. Unapata recently walikuja wakatoa hiyo law. After kutoa hiyo law, World Bank walikuja akasema now you are, we love you. So ili kumaanisha like why should you have to force us to adhere to something that we are not, it's not part of our culture?
It's not our culture.
Unajua, nikaa kuwalazimisha, nikaa uende ushago uambie tu mamako, unajua tu mamako hawakulangi punda, watu wewe unawawekea hivi, unaambia usipokula punda sitakuwa nakutumia pesa.
But ujue kitu moja yenye ina happen hapa ni hatujai gain independence venye tulikuwa tunaambiwa ama venye tulikuwa tunafikiria.
Oh, of course, independence haikuangi.
That's why unapata hizi vitu zina happen. And then another thing ni, unajua African we can stand on our own.
Yeah.
Ama leaders wetu kama unasikianga sana tuambia like wenyewe unakumbuka akisema 2 billion inapotea daily. So ni kumaanisha kwa mwezi tunapoteza 60 billion within a month through corruption tu.
So hiyo ni within a year ni
Within a year ni 200 and something, 200 and, around 240 240 b inaendanga like hivyo tu na maji.
one. Yeah.
So unakaa place unaanza kujiuliza like if hii do tunaweza iregulate. Unaona, unajua China nilikuwa nasikia ati au wakidevelop au kudevelop ati just overnight walienda wakakuta wale mabillionaires wale who default tax and everything, kaambia ase tueni do, tunataka kutengeneza nchi, tunataka kutengeneza bla bla bla. So ase walitumia pesa zao kujitengeneza. And do you think like Kenya tukaa yuko wakuta kina the family ya Chris Kirubi, wakuta the family of matajiri matajiri, akina Uhuru, akina Raila, akina nani, the country unaweza pata inaweza ishi kujidepend on their own and decisions wanaweza make decisions zao on their own. But now ikifika point yenye sisi tuna depend on other countries maybe kusurvive ama maybe kumove around, then there's no day yenye sisi tutakuja kukuwa na say.
But hii ina depend pia na the kind of leaders tunaweka into power, unajua, because right now in Africa, tumekuwa tumediscuss earlier, na kuanga tu mtu anaangalia interest zake first. Unajua niko na biashara mingi and I need to protect this as a nini. So unaingia, unakuwa president, uko na ile power ya kuinfluence some things. So unapata intention ya mtu purely si kuserve watu. Understand? So serving the people as much as hata kama nani Kibaki pia alikuwa na weaknesses zake, but at least show people that you are for the country. Hata kama you're not 100% standing for it, show that, let your leadership be sure that 50% ile concern to the people, unajua, na kubring development na kushow watu that I care for you, unaona? But we have the kind of leadership we have so far, they're just doing their things. Unapata kama ni law, mtu anakama hapo na sign carelessly. They are not serving the interests of the country. Unajua that's unapata kama let's say mtu kama Ruto sasa ako accused of ku relate na hao watu inaitwaje, hao nini, paramilitary ya South Sudan, ya Sudan, sorry, hao ma rebel groups.
Yeah, South Sudan.
So unapata yako pale anataka associate na watu kama hao wenye tayari wako illegalized, wakati wananchi wanaumia, unajua. Haya, kuna kama walikuwa wanasema like Sudan ndio the first market ya tea ya Kenya. So unapata kuna farmer alikuwa na benefit from that deal, but wewe unaenda kumake biashara na watu wana oppose hiyo government, not only opposing but kufight na kukill watu na kurape wanawake na vitu kaa hizo. You understand? Hiyo gava of course watafanya nini? Wataban Kenya from that market in Sudan.
So farmers wata lose.
So farmers wana lose. Haya, unapata bado na medo kwa na gold, vitu kaa hizo. Haya, una bado unaenda place kama Rwanda ama place kama DRC, una make deals zako na vitu kaa hizo. As in you are just known for negative things. So hii ni kumaanisha Kenya, unajua presidency ina represent Kenya. Na I think hapo inafaa kuwa na rule na law yenye ina differentiate character ya a person mwenye ako pale kwa seat ya presidency from the presidency, protect your image ya presidency. Juu unajua tukaa Ruto saizi akienda tu mahali afanye kitu, the presidency inamaanisha nini? Kenya.
Kenya itself.
Wewe sasa ukienda Tanzania watu wanakuchukia juu wewe ni Mkenya.
Yeah. But ndio na kulikuwa na policy yenye ilikuwa inawekwa pale in place ya like kila kitu kuwa inalipwa through eCitizen. Hiyo ni school fees, but iko advantageous in one way because kuna venye do itakuwa inakuwa regulated, but apart from do kukuwa regulated, kuna venye kuna wale sasa inaweza wasumbua, especially like our parents and everything, maybe ku access hizi vitu, because unapata si kila parent anaweza access nini place yenye anaweza lipia fee, especially kama msee ako mashinani. Yeah, so first of all inafaa make sure, because now itakuwa ukidai kulipa fee lazima uende cyber fungue eCitizen, because KRA wanataka kuanza kukata watu mado zao manini, so like lazima kuwako sure, but watu wengi do zao haifikii hiyo point ya kani yenye KRA inaweza kata. KRA na think inaweza kata from 30K hapo. Yeah, but now if it's less than that, then I don't think like kuna wengine kuna need ya kukatwa.
So bado kuna kwa hiyo historia ya Ruto, tumeona by the time tunarekodi hii ni Saturday, Friday tuliona nani, Raila alitoka akasema that alikuwa disappointed sana na Adani deal kuwa cancelled. So hii ikabeg question that unajua hiyo kitu ilijamisha watu because watu wanaangalia wewe time ulikuwa active opposition leader, ulikuwa unapinga hii kitu, ulikuwa unatoka ukisema this Adani deal is bad na nini na nini, inafaa itolewe. And then sasa hizi since you are in bed with Ruto, all of a sudden it's good. It was supposed to open up the country to nini, it was supposed to sijui bring good to the country more nini, more than bad.
But nikiviewia Adani deal venye like nimeona like a few airports hapo nje, nimeona lenye Adani wamefanya kazi poa, napata. So I think the problem I think ilikuwa ama the problem I think iko kwa agreement. Sasa nafaa kuwa na hii kitu for how long, na nafaa tuachie after how long.
So ilikuwa 30 years.
If now wange try wa figure out as Kenyans, tunge try to figure out, because unajua Kenya si inatuumiza ni corruption, and that's why unaona China sasa wanatusaidianga, by the way. China kama kuna watu wenye wako mean na wako wajanja ni China. China unaenda kuona unaambia tunataka kutengeneza barabara, unakwambia, "How much do you need?" Unasikia wanakwambia, unawaambia kitu 30 trillion, wanakwambia, "Now thank you, we'll give you the 30 trillion, but our people are going to do the work." So ile pesa inarudi. Unaget like most of that money is going back to China. That is what like is happening with China. So the thing that us Wakenya angefanya, problem yetu tu ni hiyo corruption. Imagine like JKIA imekuwa ikirun like all that na hizi like corruptions mingi. The moment tukidrop corruption, I think we can make, unaona kama TZ walijimake bila hizi maloans. Ni ile tunakaa tuna regulate do zetu tu si wenyewe, unaona? So kitu ya kwanza tuka stop hiyo like corruption and everything. I think that that should be the fight of the opposition leader ama the former Prime Minister Raila Odinga and the president. When you fight corruption, hata hiyo airport si lazima Adani wa come through.
Juu tuliona pia nini, place kama China, kuna China na hizo ma Asian countries, Vietnam na hizo kama hizo, wanasemanga that ukipatikana kwa any corrupt deal,
Unatumwa.
nyongwa.
Yeah, so I think the same thing should apply in Kenya. Unaona, iweze apply Kenya kwa sababu almost everybody is corrupt. Unaona? So me na feel tu the right thing kufanya ni let's give this thing a chance. Unaona? Na kama Adani ilikuwa ipewe chance, Adani sati ni mbaya, but now issue ni venye pesa itakuwa handled. Unaona? Kama tujadili na corruption, ni kama unachukua mtoi wako unamuita kwa nyumba na umefungua mlango ya nyuma. Huyu mtu ataishi tu kuingia akitoka, jana na nyinyi kama mnacheza. But the moment umefunga ile mlango, mtu akiingia kwa nyumba anaingia kama ametulia. Adani kama ni zile airport zenye tumeona Ethiopia and other parts of the world yenye wamejenga airports kali kali. And if that was the case, wangetry wa reduce number one ile pesa yao. Because now unajua Wahindi wakikuja, unajua Muhindi akujangi one man. Muhindi akikuja kama ni mapilots, lazima pilot kadhaa wako wao.
Ya jeshi. So inakuwa ni kama the airport is no longer ours.
Yeah. Watu wengi wange lose pia kazi.
Tunaserviwa na foreigners.
Yeah.
So pia it makes sense. So bado kwa hiyo story tu ya Raila. Kuna hizi moves Sakaja na make. Amekuwa accused of sponsoring goons counter chaos, maybe counter protest in Kenya that's happened in Nairobi. Mbona dhani mbona ana enjoy? It's like he's enjoying doing the scenes. There's no one top leadership mwenye anamcall into order.
Unajua mi kitu moja mu husema ni unaweza oppress watu na ukidhani, unajua kitu yenye iko ni huyu jamaa ashajua yeye anaenda kuwa term moja, unaona, anajua hataenda kurudi pale. So the only thing anatry kufanya ni anatry kusupport, kuhelp watu wa community fulani ama watu wa business fulani, but aserve interest ya watu, because now people are asking if the governor, wanamwitanga wa madimples, if he's focusing sana ku protect the country at that particular time, mbona asitokee wakati wenye kuna drainage problems, aite the same goons wakuje watengeneze Hizo ma drainage systems watengeneze hizo mabarabara, wa clear ndio maji at least ikuwe na move poa other than time yenye kuna maandamano, like wanataka walipe watu wakama watokee pale nje. So I think most of our leaders wanakuanga na misplaced priorities.
Priorities.
For example, unaangalia kukinyesha, like most drainage systems zinajifunganga. Why do they block? Because hazikuangi cleaned. Wakati yenye unapata mvua ikinyesha nini, mvua kujanga na mchanga, na hiyo mchanga maybe inaenda na block mtaro. So zingine tunapatanga hata Thika Super Highway maji imejaa.
Super Highway ni mbali. Tunakumbuka hata expressway ilikuwa bado brand new. Ilikuwa flooded. Watu washangaa hii expressway imekuwa tena expressway ya maji.
Yeah. So the thing is, inafaa like hizi vitu zinafunguliwa sometimes, hata kama ni once in a while. Maji inatolewa, like tunatolewa hizo mamchanga mchanga zinaenda. So unapata maji hata ikikuja, unapata tutakuwa tuko on a safer side. Hatukatai like wana deal na cleaning tao, at least some places ukienda ni clean, not like venye kitambo ilikuwa.
Siku hizi inakuwa tu wameweka cabro, so we are doing a good work.
Yeah, it's trying. Unajua kitambo tayari kulikuwa na matope. Imagine uko tao na uko kwa matope, like unajaribu unahepa matope.
Wewe unasema hivyo, kuna time nini mvua ishainipata Kileleshwa. Place bado nimeenda kumeet mtu. Then nimeingia, then mvua ilikuwa last 30 minutes. Kwa hivyo nilitoka nishangaa. It was flooded bana. Mpaka nikashangaa, hey, kumbe hata wenye wanaishi ghetto wako more advantageous kushinda.
Kuna mitaro. Unajua kitu moja yenye nakwambianga Don, ama wasee wengi wanatengeneza barabara ama MPs ma MCA, wakipewa hizo do, kuna vitu mingi huwa consider. For example, lami inafaa uweke ile design yenyewe itamwaga maji, like inamwaga maji kwa mitaro. Unapata area zingine ukienda pia, wananchi pia si tunakosea, kwa sababu unapata mi nimejenga nyumba plus nimejenga nyumba karibu na barabara, so hapa hivi huyu jamaa hawezi chimba mtaro kwa sababu hii ni veranda yangu.
Jaacha nafasi drainage.
So wananchi I think tuna do wrong, na wakati hizi nyumba zetu pia zinakuja kubomolewa tunakuwa na problem.
So kulia.
So the right thing tungefaa kufanya, it starts with us wananchi. Ghetto, unaona kama mimi budangu alijenga, alikuwa ameweka mtaro yake, ye mwenyewe amechimbisha mtaro na akatengeneza mtaro. So kukinyesha, ukiangalia hizi maploti, unajua kwani maji inajaa sana kwa mabarabara. Mtu ametoa maji kwa ploti yake huko juu, venye unajua kuna wengi wametengeneza,
Hizo zijamaliza kujengwa.
mtu ametengeneza maybe kuna wale wanakwanga roof kwa nyumba, wameweka tu like ni open space huko juu, unaweza tulia, yeah, flat roof huko juu.
Flat roof.
So the only thing anaweza fanya, hiyo maji, so unajua maji nafaa ailete aidropishe, like aitupe kwa mtaro ama kwa maybe sewer line.
Yeah.
Mtu ametoa hiyo maji amedirect kwa barabara, una get? Number one, maji inaharibu barabara, maji inaharibu lami. Like hata ukiweka maji kwa lami for long, hiyo lami inajichimba chimba. So the problem kwanza ilianzia na sisi wenyewe, na sisi kama wananchi. Kama nimetoa, kama kuna place ingine nilikuwa nakaa, hizi nyumba za down, unapata watu wa ile area juu wamechannel maji zao nje, alafu hawa wameraise nyumba zao. So mimi ilikuwa any day kukinyesha tu vizuri, nikitoka kwa nyumba ni maji.
Unachangia.
So unapata ama neighbor yenye nyumba zao, kwa hiyo tu plot yetu nyumba zao zilikuwa chini, maji ilikuwa inaingia mpaka ndani ya nyumba. But sisi, mimi mwenye at least yangu ilikuwa raised, maji iko inaingia. So hii maji ikiingia, unapata inaenda inajaza septic tank. So unapata choo kitu ya kwanza na block, ama choo inajaa maji,
Inatoa pia, inatoa nini?
harufu pia mbaya. Aya, hii maji yenye sasa unakanyaga si ile maji ya mvua imetoka huko, sasa hii ni sewage. So na ukiangalia hizo maeria, hata hapo mtaani ukiangalia hakuna mamitaro. Mtaro labda imejengwa, labda iko kwa main road huko, labda sasa walikuwa wanatengeneza barabara akaziweka. So ama MCA wakitengeneza hizi barabara, one, they should make sure hizi barabara kila pande iko na mtaro. Hii side iko na mtaro, hii side ingine iko na mtaro. Namba 2, inafaa make sure hasa yenye uko na nyumba, hiyo nyumba yako umetengeneza, hii pipe yako umedirect ya maji, direct ya maji kitu ingie kwa mtaro. So ikitoka huko direct ikiingia, itakuwa inaingia ikienda. Lakini sasa wasee wengi wamedirect, hii inaongelea story ya mtaa, siongelea hizo ma highways and everything. Drainage system yetu inakuwa mbaya kwa sababu si wenyewe ndio tunaharibu.
Tuna direct maji places zenye maji haifai kuwa directed to, na venye tuna direct maji places zenye haifai kukua, tunajieka at risk pia sisi kugonjeka, si the county government. So problem inaanzia mimi mwananchi, inaingia kwa MCA wangu, ikienda kwa MP wangu, ikienda kwa seneta wangu, ikienda ikipanda juu mpaka kwa gavana wangu, kwa sababu ye pia kuna places yenyewe inafaa take hiyo responsibility. Why? Wakati wenye barabara inajengwa na tunaonyeshwa wewe ndio umesimamia hiyo barabara, kama ni check hapa kuna mtaro na okay, hii lami ikijaa maji inapeleka ngapi maji? Enda pale mtaani na huko juu karibu na barabara, kuna mtu ametoa pipe yake kutoka kwa nyumba yake, imekam akaweka pipe kwa barabara, so hiyo maji inamwagikanga tu direct, yani inatoka, ameitoa kwa mabati ikikuja direct kwa lami. So lami waja maji kutoka huko juu inatoka na pressure, so hapo hivyo ukienda kuangalia hiyo place imejichimba. Yeah, so problem tunaanza sisi wenyewe. Venye tulianza kujenga manyumba tu, kujenga nyumba na plans tu, kujua like such kind of things inaweza happen. Na juu kitambo mi hiyo place yenye nilikuwa naishi maji ikuwa ingia, kulikuwa hata kunyesheaje maji ilikuwa inaendanga tu ikipita ikienda venye inaendanga huko chini, but now watu wakawa wajanja, akainua zao. Unajua sasa maji ikiinuliwa ikitoka huku inakuja inagonga huku ingii kwa nyumba zao, so ikikuja ikipata space, so unaweza imagine maji inatoka ile area hizo maploti zote ikikuja ikiingia kwa nyumba, a very big problem.
Tuseme tu Nairobi haiwork juu saa kama nini energy amecommit Sakaja pia, as much as wanasema that kama youth ndo lead, jua mtu kaa Sakaja ndio example itatumika kwa watu kuleta excuse that youths are also incompetent.
I know we have good youth tuko na.
I'm just saying, unajua wanasemanga lazima kwanza tukuwe na evidence that you can do this work. Na tukuwe na evidence, of course wanatumia watu wenye wako youthful saizi kwa gava, their work and wamekuwa appointed. Hata tukitoka kwa Sakaja tukiasi, kuna ule pia CS wa water and irrigation, sijui ni water and irrigation ama ni agriculture, ni youth. Na kuna time pia alikuwa, don't remember the nini well, but nikumbuka taongea kwa next episode. Pia I think aliuliza swali akajibu ujinga. Alikuwa pia considered a millennial ama Gen Z, I don't know. So kuna watu kao. So and then sasa kuna hii issue ya now kuhire goons. Kama kuna citizen walikuwa na wali expose au manini magoons, some of the goons. Na kuna huyu mmoja sijui alikuwa anaitwa nani wa Sonko mwenye amepeshwa akaenda mpaka ushago. Haya, kuna hao wengine walikuwa naikuwa interviewed wakaulizwa like, mlijipata aje kwa street? Ikakuwa revealed that most of them walijipata tu kwa mix ile tu kwa shughuli zako unatembea na una form, unaambiwa kuja hivi kuna kitu nataka mkuja hapo. So unapata kuna places kama Central Park na places nini zilikuwa kama meetups, itwa na mna direct what to do and what to do, na mnaenda mnafanya kazi. So hiyo ilikuwa mtu atajiuliza like ukiwa hapo ndani, of course ujiulize juu ni janta umepata kazi. Sasa si juu saa maybe unataka kunajua kuna ile kuenda na rende, unaweza beba tu rungu lakini unaonekana kwa rende kuna kitu unafanya juu una expect after this unakula kwa promisiwa kwa promisiwa sijui thao sijui thao mbili ama wengine thao moja.
Katao mbili ama katao.
And kitu surprising ni most of them hatakupatia hiyo. So ino kumaanisha Sakaja is so incompetent, hata wale goons ana hire hawezi walipa.
Hawezi walipa.
Haiwork, kumaanisha haiwork kwa nini? And then wakauliza kuna ile clip uliona ile wakipita City Hall. Sema Sakaja wewe tunafanya kitu, Sakaja tuna nini Nairobi, nini tutaleta usalama, vitu kama hizo. So kuna mmoja aliuliza akasema ati hiyo ilikuwa kama kupatiana evidence that we are working and after this tutapata kitu.
Mshahara. But so leo maandamano ya Nairobi kumekuwa na kuna kuanga na a lot of issues, and I think maandamano hata ile ya baba inakwanga peaceful until makarao watokee waanze kurushana mateargas and everything, and I think the same thing imehappen na Gen Z. Niliona jamaa fulani alikuwa na alipost pale akisema, "What if tutoke tu na Bible tuende pale tuandamane?" That those people, kuna watu wengi watambui mabible. Unajua hivyo Don, kuna Hata makarao, si kila mtu like ako religious. Some of them.
But hata si hata unaweza pata tu, unajua polisi pia ni mafala. Kuna polisi bana na believe kwa mama na Bible na vitu kama hizo, but he'll end up just attacking kwa sababu wana feel, unajua kuna venye uniform huwa inafanya camouflage until something bad it happen, kama ile ya kushoot protester itawa single out, understand?
Yeah.
But vitu mob wanafanyanga na hiyo picha, amevaa helmet, amevaa mask ama something.
Then pia usisahau pia kuna kuwa overwhelmed, unaona? Umeona watu wako wengi na wewe uko peke yako kama mko watu less. Unajua tu hapa yenyewe hapa kukidhoka mimi unaweza umia. So ndio ile like at least ni kuna watu wawili watatu unaweza face, na nipige tear gas ama nipige risasi juu watu wa disperse, unaona?
Yeah.
Sometimes huwa happen hivyo.
But I think hiyo story ya nini haiwezi work. Tia kuweka maombi tao, it will not work unless now you find a way ya ku campaign ama kuimarket in such a way that it's not a demo. Uiweke ni kaa crusade. Unaona kama hizi unapatanga kwa street kuna ma worship inafanyika kina Worship Baba na performer ama something like that. Unless you twist it in such a way that itapata gava off guard. You understand?
Mkitoka tu Uhuru Park kama umeingia street.
But mkiweka ati hiyo ati Gen Z organizing, I think kuna hizi ni kama like planning something in open. Understand? Unajua sasa kitu ina happen, mtu kaa Sakaja na plan goons wake in secret. Gen Z wanapanga maandamano in open. Unajua mwenye wewe umeweka plan zako in open tu, utajua strategy zako. Utajua tu ushasema mtaanzia maandamano Uhuru Park. Au utamalizia, utapitia route plan. Sasa nini inafanya Sakaja asiseme?
Hivyo ndio baba pia alikuwa counter attacked. Jana anasema tutapita hapa, tutaenda huku, tutaenda pale.
So unapata nini,
Raia inatumwa huko.
polisi pia wanajinini, wanaweka mablock hapo.
Lakini baba naye alikuwa anapenya. Hata sasa nilikuwa nasema kama hii maandamano jinsi angekuwa na baba pia ametokea. Bwana must go angego.
Mbona sasa hizi baba mwenyewe ndiye ana protect mtu kama Sakaja? Unajua, I know that mtu kama Sakaja sasa hii ni pia Sakaja na UDA.
Lakini kitu moja Don inafaa
Let's say for example ile heat ya politics ingebaki tu constant venye ilikuwa UDA na ODM. Sasa hizi Sakaja angekuwa governor.
unajua kitu moja yenye iko Don nafaa pia tuelewane hivi. Wakati yenye unajua saa zingine inakuanga vibaya. Imagine uko na demu. Huyu demu anakukubali, anakukataanga every time, ana making tu poor decision every time. Akishaolewa shida ikiwa ndo anakutafuta. Mazee jo, mazee mato, hebu come tu wenyewe, come through mazee. Kama unitengeneze nini, kama ni advice, kama ni yake nini. Akisha divorce yule bwana yake, tena hataki kukua na wewe, anapata mtu mwingine. Unaona the same thing that ina happen na baba. Wakati wenye baba na kama naambia mazee nipeieni kura, mimi naweza leta change, naweza fanya ABCD. Amuoni. But wakati wenye vitu zinaenda mbaya, same sisi ndo tunataka tena ya react.
No, issue si kutaka ya react.
Sometimes pia unaweza choka.
Issue ni unaweza kosa kureact na unyamaze. Understand? It's different than wewe unajua umestand, kuna watu wamekujua you always stand for what is right. It is not nini kitu ingine.
But unajua pia kitu ingine yenye
It doesn't make sense that kitu uko unapinga tena ukuje ujoin. Unajua ingekuwa kuja amenyamaza, ameenda Bondo, ametulia, that would be ingekuwa different case. But sasa issue ni huwa unataka tena defend kitu ulikuwa unapinga.
Unajua haezi nyamaza kwa sababu ya akienda pale alienda pale kama sauti ya Gen Z. Unapata? Akienda pale akienda kuungana na serikali alikuwa anapeleka pale malalamishi yetu. Unapata? Hiyo ndio kenye baba like alienda pale like akitoka pale kujitetea. But I think the most important thing ni kama sisi wananchi sasa inafaa tuko tunalearn. Unaona? We should know how to make our right decisions and our right choices. Vile tulisema hii election ukienda kupiga kura, beba ID na akili yako. Ukiona umesahau akili, rudi home, usipige kura. Achana na nini, wewe enda home ukae, uende ulale. And kitu ya maana yenye inafaa tukuwe nayo hapa ni as much as Sakaja, unajua most of these people washajua we are not coming back again. So the only thing that we can do, we can just do anything that we can, but we are not going again to come back in the office. So and then another thing ni Baba hajaambia asati like I'm supporting you. The fact that tunafanya naye kazi, tuna assume that ana support all those stuffs. The fact that hajaongea.
But issue ni hata kimsupport, but unajua issue ni venye sana udhi watu. Unajua issue ni wewe kuongea, unasema na support hii, haya, kesho yake unapinga, haya, tena una support, tena unapinga. Unajua it doesn't make sense. Ni kama you're just looking for, it's like this time till 2027 kuna ka time hapa una feel that ukinyamaza utakuwa irrelevant, so you just have to appear kwa camera ionekane kama you are doing something, of which that hiyo kufanya kitu inafanya watu wanakuwa conflicted that una stand wapi, una stand unapiga Ruto ama una nini. If you are kama unapinga Ruto, nyamaza. If you're joining Ruto, wewe mjoin na tujue uko hapo ndani, understand?
Yeah.
Wacha unacheza game kaya ya Kalonzo ile ya watermelon, una attack, una defend, una attack, una defend, it makes sense.
Watermelon, yeah. Ni muhimu ukipuliza.
So I think it's high time pia Raila, because age yake ishaenda, but aache confuse watu, because as much as watu watamdismiss, still akona say huko nini.
Unajua mimi naambianga mtu don, eh? Sikiza kila kitu yenye kila mtu anakuambia, but decision ni yako wewe mwenyewe.
Okay.
Ndio. Wakati yenye Ruto na Raila alikuwa na campaign, tuliwasikiza wote, but decision wote maybe aliamua kupea Ruto venye kulikuwa, si ndio? And I think Raila kwenda kuingia pale ni aliona the person that mnataka kutoa, ule mtu mwenye mnataka akuwe the deputy is worse than this person. So as much as like tunaonanga deputy akifanya nini ama akisema nini, it's not like a saint, like he's worse than this guy.
Because kila mtu akona flaws zake
It's only that huyu msee ako na a little bit of wisdom akiongea. Unajua, nilikwambia kuna wale wasanii wakinyamaza wanakanga ako na wisdom, akiongea ndo unajua huyu jamaa ana anything.
until aongee.
Yeah. So the most important thing ni as a country ama as a youths and Gen Zs, the millennials na haya Generation X, the most important thing inafaa tufanye sahii ni let us watch, let us learn. Come 2027, si vita, itakuwa ni vita ama nini, sauti yetu itakuwa kwa ballot.
Yeah.
Tuangalia na the ballot yenye tuko nayo, because right now we can say, oh, no matter what we want to say, the moment tunang'ang'ana kutoka pale kwa street, tuna lose wase wengi wetu daily pale kwa street. I know it's like it's a fight that one day maybe our children and our children's children will come to enjoy, best that itakuwa ni kama Independence Day for us. Also let's check on our lives and our safety and security hapo nje venye tumeenda. Na ukienda pale maandamano, make sure like maybe unaenda na beshte yako, na ukienda pale make sure beshte yako ako by your side at all cost. So anytime unaenda, ukirudi, make sure umeenda umerudi na yeye. And kwa magoons manze, achani kudestroy property za watu, kuwekelea like the peaceful protest, because number one, hasa wanaandamana, waandamani like for their own purposes. Wanaandamana for your own sake, for the sake of myself and for the sake of the karaos and for the sake of maybe this nation. When somebody is corrupt, let's talk it out and let's call them by names. Wacha atoke pale wa represent, unaona, like waende pale kotini na sisi tusimame nao pale. They pay for their crimes that they have done for this country. Yeah, so hiyo ndio kenye mi naweza ambia. So as much as tunaandamana, na tukiona nyewe pia tunadedi sana, sometimes vitu zingine ni kunyamazia na kungoja time ya election.
Yesu ukidedi siku utakuwa umenyamaza.
Yeah, like wengine haya yenye tunabaki, the remnants, ukiona like wase wanaenda sana pia, cause unajua the more tuna dedi, the more tuna lose the numbers, which is not good for us.
The remnants. Yeah.
Tukidedi, wazazi wetu bado watabaki na the same oppression and the same problems. So if you see that us dying is going to cause and to bring more problems, why can't we just wait for 2027, tuende pale na sauti yetu pale, tuongee lugha moja, tutoe wale wanafaa watolewe, tuweke wale wanafaa wawekwe, na wale wa kumaintain inafaa tuwa maintain.